Niseme la kwanza ambalo nimependa kusisitiza ni mapato. Hatuna uchaguzi zaidi ya kuhakikisha kwamba mapato yanaongezeka. Na mimi niwaagize wakurugenzi, tupindue meza. Sasa kama ni mazuri ni mabaya, agizo ndio hilo. Lazima tuhakikishe lengo letu la makusanyo tunalivuka kwa kiwango kikubwa sana. It is possible. Kinachotakiwa ni mikakati tu, si ndio? Tumeshapewa maagizo kwamba kuanzia tarehe 5 mpaka tarehe 28 kwanza tuanze kutafuta, tuweze kuhakikisha kwamba tuna kumbukumbu sahihi. Ni kitu cha kwanza. Lazima ujue unapoenda kukusanya mapato unakusanya kwa kina nani. Inawezekana sisi ukiangalia mamlaka ya serikali za mitaa, mimi nafahamu lilipotoka agizo la property tax kwamba iende mamlaka ya mapato, hoja zilikuwa nyingi sana. Unapokusanya mapato lazima uangalie mahusiano yako na wale ambao unaenda kutafuta mapato kwao. Hivi unapoenda kufuatilia mambo ya mapato, unatakiwa unafuatilia takwimu, unafuatilia kama mtu amelipa au hajalipa. Ukifika unaanza kumpiga Tanganyika jeki. Unafika umelipa hujalipa, unamkata mtama. Huwezi kupata compliance kwa utaratibu huo. Ni image gani walionayo wanapotuona? Wanaona sisi tunawabambikia, tunawapa rate ambazo si sahihi, tunawafanyia harassment, si ndio? Tukifika wanafunga maduka. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba katika kuhakikisha tunaboresha mapato katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, nyinyi mna nafasi kubwa zaidi kuliko tulionao sisi katika nafasi zetu. Nyinyi ndio watendaji wa ngazi za mwanzo. Hawa watu mnaishi nao, mko nao katika maeneo yenu, mnatakiwa muwafahamu, mjue changamoto zao. Na mara nyingine mimi nikipata akija mtu mfanyabiashara ana changamoto ananieleza yeye, napata shida. Nategemea wewe ndio unieleze kwetu tuna changamoto hii. Kwa hiyo unapoona mwenyewe amekuja, it means kwamba miongoni mwa watendaji wetu hawafanyi kazi zao sawa sawa. Lakini lingine ambalo ningependa kuzungumzia, tunapozungumzia mapato vile vile na udhibiti wa matumizi. Lazima tuhakikishe yale mapato tunayokusanya yanakwenda kwenye mambo ambayo yanakuwa na tija zaidi kwa wananchi. Wanasema 20% inayokupa 80% of your success. Hiyo ndio principle. Tuna changamoto nyingi. Wataalamu wanasema our priorities should be right. Lazima tuhakikishe vipaumbele vyetu ni sahihi. Kwa hiyo tuombe hapa masuala ya matumizi ya ovyo ya fedha za serikali, lakini na masuala ya ubadhirifu hatutavumilia.